Naam, mambo vipi yetu wa Fety Media, ni time nyingine nzuri hii hapa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzinyaka hizo zote upenda kupenda kabisa ya Fety Media. Tuko team as you know, tunakuwa watu wawili, tukizidi sana wawili tu. Ehe, tukipungua basi ndo mmoja, tukizidi sana wawili, na niko na mwenzangu hapa JRS, ni moja kwa moja tunakwenda, we about to kukuletea habari moto moto ambayo we prepared for long days. Long days how ni kitu ambacho kilikuwa kimeanza toka mwanzo, lakini tukaamua tu fuatilie kitu taratibu taratibu, what is going on through this. Tukutaka kukurupuka tu kukuletea habari ambayo kidogo haiko poa, habari ambayo haina mashiko, habari ambayo haina uhakika. As you know, Fety Media kukuletea habari ambazo ziko na evidence. Umeona eh? So as you see on your screen hapo kuna picha ya msanii mmoja kama sio wawili ambao unaweza kumtambua. Kwa wenzangu wale ambao wazee wa bata batani na nini, watu ambao wanafuatilia muziki wa mapiano au full, utakuwa ushapata ku understand wote hizo picha zao. Kuna Zuchu, lakini pia kuna msanii kutoka kule South Africa. Kwa jina kidogo litakuwa ni ugumu kwangu kulitamka, lakini kwa miongoni mwenu nadhani itakuwa ni very simple kulitamka kutokana na tunajua tena asili za watu ni tofauti tofauti. Anyway, wawili hao bana wanakaribia kuachia ngoma, na kabla kuachia ngoma ikumbuke huyo jamaa ambaye anaenda kufanya ngoma na ndugu yetu Diamond Platnumz ni mtu ambaye no, not Diamond Platnumz aliyefanya ngoma, huyu jamaa hapo ni jamaa ambaye afanya ngoma na Diamond Platnumz ya Komasava. Ni ngoma ambayo imekwenda sana, sio imekwenda na inazidi kwenda kila kukicha, Komasava Komasava. Mara tunaona Chris Brown kai brace up kwa kufanya challenge mwisho wa siku mataifa mbalimbali, every corner kwenye bara la Afrika na nje ya bara la Afrika watu wamezidi kubeng nayo. Umeona? So swali imekuja hapa. Upepo wa ngoma ya Komasava ambayo ilikuwa Diamond featuring huyo jamaa and other artists from South Africa I think pia, na huyu pia ni South Africa. Ndicho kitu ambacho kimewapelekea hao WCB kuona okay, we can connect Zuchu na huyu jamaa wapate kufanya collabo, maybe inaweza ikaenda so far, au inaweza ikawa ni collabo tu ya kuruka nayo kibongo bongo na nisifike sana kama ukofika Komasava. So ni swala ambalo watu wengi wanajiuliza why WCB waamua wafanye hiko kitu. Either ni michezo yao, kwa sababu tunakumbuka hata pia Mbosso Sele alifanya featuring na yule Chirei, lakini ikumbuke huyo Chirei ni South Africa ambaye alikuwa the first female artist wa mapiano kutoka South Africa kufanya ngoma na Mtanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Second tukakuja kuona pia ndio huyo akaja kufanya tena na nani? Na Mbosso. So maybe they're going through connection na nini, lakini tutapata mengi hapa hapa Fety Media. Niko na mwenzangu hapa JRS. Eh bana, mambo vipi?
Poa poa.
Mishe zinasemaje?
Mishe zinasonga, Mungu anasaidia, ya tunakomaa.
Okay.
Yeah.
Vipi game sasa hivi Bongo unaionaje? Unadhani kuna upepo fulani wa muziki wa Bongo au unadhani kuna design kama umepoa hivi tofauti na hapo katikati ulikuwa umechangamka sana?
Mziki hata kama umepoa lakini unafika pale ambapo unahitajika. So mziki unachangamka afu unaishia hapa hapa. Watu wanaumiza vichwa ili waende international zaidi.
Kwa upande wako ni design hapo katikati muziki ulikuwa umechangamka afu mwisho wa siku ulikuwa unaishia hapa Bongo?
Yeah, huwa naishia hapa hapa lakini tunaweza kuona sasa hivi mziki umezidi kuanza kuchanja mbuga. Watu wanaimba sensema lakini mpaka wazungu wanaruka hizo lugha ambazo ni za ndani kabisa. Kwa hiyo watu washajanjaruka wajue nini waimbe, nini wafanye ya mziki ili mziki ufike.
Wasukuma.
Ndio maana hata unakuta ile zamani mtu anasikiza nyimbo za wapi huko lakini haelewi nyimbo za Nigeria watu wameimba kilugha lakini haelewi anaruka.
Sierra Leone.
Kwa hiyo washagundua hapa tuimbe tupite vipi hizi njia zao, tupite vipi, kwa sababu wasanii wa Bongo ukizingatia na Nigeria wanashindaga mara nyingi, waga wanashinda shinda nao sana, na wasanii wa Nigeria mara nyingi sana waga wanakuja kujaga Bongo. Kwa hiyo kuna baadhi ya miujuzi wameichukua chukua. Maproducer wenyewe sasa hivi tuna maproducer kali sana ambao worldwide wanatupeleka. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilichopo sasa hizi. Kila mtu anaumiza kichwa, yani msanii hataki tu kuachia ngoma, yani msanii anataka aachie ngoma akae trending namba 1 kila kona East Africa kwanza, Afrika na Afrika kwa ujumla. Ukishateka hivyo, kwa hiyo unakuwa msanii ambaye ushachanja mbuga.
Okay, turudi katika habari yetu ambayo inamhusisha Zuchu pamoja na msanii ambaye alikuwa ameshika Komasava from South Africa. Unadhani collab ambayo inakwenda kutokea between them, nadhani itakuwa ni moto than Komasava au pengine inaweza ikawa tu okay, Zuchu naye ameplay part yake na huyu msanii from South Africa ameplay part yake. Let us push them wapate kufika somewhere.
Siwezi kusema inaweza ikawa moto kwa sababu bado sijaisikiliza.
Kwa unavyoona hii featuring hapa?
But unaweza kumshirikisha mtu lakini ngoma ikawa kawaida, lakini yeye kwa maono yake alivyoona kabisa huyo anafaa kukaa hapa. Alafu asilimia nyingi sana wasanii wa WCB, yani mtu akifanya naye ngoma mmoja lazima mwingine atafanya juu chini apige naye, kwa sababu inakuwa ni kama niseme si nini, yani connection inakuwa karibu ya.
Opportunity.
Ukiangalia hata yule mzungu ambaye amefariki yule, umeona Mbosso akafanya naye ngoma hivyo, yani ni wasanii ambao ya alianza na Mondi hivyo akapita hivi hivi ya.
Lakini kupitia Diamond Platnumz. After nowadays kama sasa hivi wabongo wengi tuna switch sana kwenda South Africa. Unadhani kwa upande wa Nigeria tushamaliza kufanya makolabo au pengine ukaribu wetu sisi na Nigeria kidogo uko very, yani uko very low?
Wabongo walichogundua ni kwamba ni kwenda na upepo. Hata ukifuatilia hata Nigeria kina Davido wanapiga makolabo na kina Musa Keys, ushaona wale ni watu wa South. Kwa hiyo wabongo wameona kabisa muziki wa mapiano wa kibongo bongo umepokelewa na saizi ndio ambao unaosikilizwa. Kwa hiyo muziki wa mapiano umetokea wapi? Sehemu fulani. Basi huko ndio tutafute makolabo kwa sababu wale ndio wanaojuzi nao, ushaona.
Lakini pia inaonekana kwa upande wa Tanzanian people au Tanzania artists is very easy for us kwenda South Africa. Na kitu kingine tumeona kama ndugu zetu wa Nigeria wamefocus sana na magharibi. Nikisema magharibi nazungumzia Marekani. That's why tunaona many collaboration ambazo zinakuwa zinafanyika wa Nigeria wengi ni featuring people, artists from there.
Lakini na wenyewe Sauzi wanapangalia sana. Unaona hata Davido kuna albamu yake Msauzi yupo mule kina Musa Keys kina nani, ushaona. Kwa hiyo na wabongo na wenyewe wamegundua hicho hicho kitu. Kama Diamond anafanya na Msauzi lakini sasa hivi anafanya na Marekani Swahili wale. Ushaona anatafuta collab yake na Jason Derulo. Kwa hiyo kote kote tunacheza nao.
Kwa upande wa msanii huyu wa kike Zuchu, nadhani kwa yeye kupata collab na msanii from South Africa, I think this is a first collab ambayo anaenda kuifanya ikimhusisha yeye na Msauzi, but I don't know more kuhusiana na yeye, lakini I think ni collab yake ya kwanza kwenda kufanya na South Africa. Do you think kwamba hii collab ambayo inakwenda ku make between them inaweza ikawa ni most of collab ambayo itakuwa ni kubwa ikimhusisha msanii, sio msanii tu, msanii female artist, msanii wa kike kutoka Tanzania kwenda kufanya collab na msanii wa kiume kutoka South Africa, Afrika Kusini?
Sina mashaka na Zuchu, ni mtu ambaye anafanya vizuri na mtu wa Sauzi alifanya naye kwenye ile CG, kaimba naye mule. Kwa hiyo ni ngoma kali ambayo imekubalika, ushaona. Kwa hiyo hata kufanya naye huyu wa pili siwezi nikashangaa kwa sababu najua kabisa Zuchu ana kipaji kikubwa. Hata asipofanya na Msauzi akifanya na Mbongo, ila kipaji chake ni kikubwa. Ila yeye ameona kabisa ile ya kwanza imepokelewa na Sauzi kule labda imepigwa sana. Kwa hiyo ngoja niende tena Sauzi huko huko. Hata collab mbili tatu afu nihamie sehemu fulani. Kwa hiyo
Okay, kwa upande huo nadhani kwa nini kuna ugumu wa wasanii wa kike kufanya collab tofauti na sisi wa kiume? Imekuwa very easy. If namtaka mtu fulani I can approach him, kumapproach, then tukafanya collab.